Zabron Singers ni moja ya kundi la injili maarufu zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Moja ya wimbo wao uliofanya vyema zaidi na watu wengi wanaufahamu unafahamika kwa jina la Mkono wa Bwana. Ni miongoni mwa wimbo bora sana. Na hii leo Best TV tuko hapa kuiangaza historia ya Zabron Singers. Tutangaza kundi hili lilianzishwa mwaka gani, wapo watu wangapi, na je kundi hili wote ni ndugu? Utakwenda kufahamu mambo mengi kweli kweli kuhusu kundi hili. Cha kufanya mtazamaji, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Mashombwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Zabron Singers hili ni kundi maarufu la muziki wa gospel au injili nchini Tanzania. Kundi hili waimbaji wote ni watoto wa familia moja, na jina la Zabron ni jina la kiongozi wa ukoo wao aliyefahamika kwa jina Mzee Zabron. Hivyo ili kumwenzi zaidi mzee huyu, waliamua kujiita Zabron Singers kwa ajili ya kuweza kumwenzi na kumpa heshima mzee huyu Zabron. Hivyo tambua kwamba kundi hili la Zabron Singers wote ambao unawatazama hapo ni ndugu, wala hakuna watu baki. Tuliwahi kushuhudia makundi mengi ya muziki, lakini mwisho wa siku yanaishia njiani. Lakini kwa upande wa kundi hili ni ngumu sana kuweza kuishia njiani, ama ni ngumu sana kuweza kuparanganyika, kwa sababu ni kundi la wanafamilia na hawana matabaka. Wote wanafanya kazi kwa pamoja, na tafiti mbalimbali zinaelezea kwamba kundi hili lina watoto wa familia moja zaidi ya 15. Kwa lugha nyepesi unasema ya kwamba kundi hili la Zabron Singers lina waimbaji zaidi ya 15. Kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza kundi hili la Zabron Singers lilianzishwa mwaka gani? Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa kundi hili lilianzishwa mnamo mwaka wa 2006, hivyo ni kundi la zamani kidogo. Sehemu lilipoanzishwa kundi hili ni mkoani Shinyanga, ndipo ambapo makao makuu ya kundi hili yanapatikana katika wilaya ya Kahama. Pia kundi hili lipo chini ya kanisa la Wasabato liitwalo Kahama Central SDA, na mlezi wa kundi hili anafahamika kwa jina Mzee Benedict Burashi. Huyo ndio mlezi wa kundi hili. Hivyo Zabron Singers ni kundi ambalo maskani yake ni Kahama mkoani Shinyanga. Moja ya kiongozi wa kundi hili na mtunzi anayefahamika kwa jina la Jafet Zabron aliwahi kuulizwa na mtangazaji ni kwa nini waliandika wimbo wa Mkono wa Bwana. Majibu yake yalikuwa kama yafuatayo, mimi na nukuu: mengi ambayo Bwana alikuwa anatutendea nyuma, hata sasa amekuwa akitutendea, ni mkono wake. Hali hiyo ndiyo ikatufanya tuandike wimbo huu wa Mkono wa Bwana. Mwisho wa kunukuu. Anasema ya kwamba Bwana amewatendea mambo mengi sana nyuma na bado anaendelea kuwatendea. Ndio kitu ambacho kimewafanya wao waandike wimbo huo wa Mkono wa Bwana. Sheria za muziki duniani kote, awe mwanamuziki mmoja au kundi, ni muhimu kutoa albamu mbalimbali ili kuweza kumtambulisha mwanamuziki huyo ama kundi hilo lifahamike zaidi. Hivyo hivyo katika kundi hili la Zabron Singers limetoa albamu mbalimbali ambazo zimefanya vyema zaidi katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Hivyo tunakwenda kuangaza baadhi ya albamu ambazo zimetolewa na kundi hili la Zabron Singers. Albamu yao ya kwanza ilitoka mnamo mwaka wa 2012. Albamu hii ilikuwa na nyimbo 11. Jina la albamu hii iliitwa Na Wakumbuka, moja ya albamu bora kweli kweli. Mara baada ya albamu hiyo kufanya vizuri, waliamua kuja na albamu nyingine ya pili iitwayo Mkono wa Bwana, moja ya albamu ambayo ilitoa wimbo wa Mkono wa Bwana. Ikumbukwe tu ya kwamba Zabron Singers walitoa albamu hii ya Mkono wa Bwana mnamo mwaka wa 2015. Ni mara baada ya albamu yao ya kwanza kufanya vizuri, ikapita miaka miwili ndio wakatoa albamu yao ya pili ya Mkono wa Bwana. Na mara baada ya kuachia albamu ya Mkono wa Bwana, Zabron Singers wakaamua kuachia albamu yao ya tatu iliyokwenda kwa jina Sio Bure. Albamu hii ilitoka mnamo mwaka wa 2018 na ilikuwa na nyimbo 9. Hizo ni baadhi ya albamu ambazo waliweza kuachia Zabron Singers. Jafet Zabron, mwalimu na mtunzi wa nyimbo mbalimbali za kundi hili la Zabron Singers, aliweza kuhojiwa na mtangazaji Na mtangazaji akamuuliza ni kwa nini wimbo huu wa Mkono wa Bwana umepata mapokezi makubwa sana mnamo mwaka wa 2016 na ulitoka mwaka wa 2015? Majibu yalikuwa ni haya, na nukuu, wakati wa Bwana ukifika hakuna anayeweza kuuzuia. Tulitunga wimbo huu mnamo mwaka wa 2013, tukaurekodi mwaka wa 2014, tukauachia mnamo mwaka wa 2015 na ukafanya vizuri mnamo mwaka wa 2016 na mpaka leo bado unasikilizwa na kupendwa na watu wengi. Mwisho wa kunukuu maneno ya Jafet Zabron, kiongozi na mtunzi wa nyimbo mbalimbali za kundi hili la Zabron Singers. Amesema kwamba wimbo ulitungwa mnamo mwaka 2013, ukarekodiwa mwaka 2014, ukatolewa mwaka 2015 na ukafanya vizuri mwaka wa 2016, na Mungu alipanga wimbo huu uwe mkubwa zaidi. Kitu ambacho nakipanga Mungu, mtu yoyote hawezi kukipangua. Kundi hili la Zabron Singers linafahamika kwa kutoa nyimbo nzuri kweli kweli ambazo watu wengi wanazipenda kutoka nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Zipo nyimbo mbalimbali za kundi hili Zabron Singers ambazo zimefanya vizuri kweli kweli katika platform mbalimbali. Miongoni mwa wimbo ambao umefanya vizuri zaidi ni Mkono wa Bwana. Wimbo huu una watazamaji zaidi ya milioni 57 katika YouTube channel ya Zabron Singers. Huu ndio wimbo ambao umetazamwa zaidi katika YouTube channel yao hawa Zabron Singers. Lakini pia wimbo wa pili ambao umefuatiliwa vizuri na watu wengi unafahamika kwa jina la Sweet Sweet, miongoni mwa wimbo ambao umepata watazamaji milioni 44. Ni watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube. Mtazamaji wa Best TV, kama unawafahamu vizuri Zabron Singers, na wamekuwa wakitoa nyimbo mbalimbali tangu mnamo mwaka wa 2006 mpaka mwaka wa 2024. Wametoa vibao mbalimbali ambavyo vimefanya vizuri. Je, wewe ni wimbo upi ambao unaupenda zaidi kutoka kwa kundi hili la Injili kutoka nchini Tanzania, mkoani Shinyanga, katika wilaya ya Kahama? Andika maoni yako mtazamaji hapo katika sehemu ya comments. Ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi kutoka kwa kundi hili la Zabron Singers? Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali na video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Bye bye.